Maisha yangu inakuwaka tu maisha ya ushuhuda, ndugu zangu. Kuna wakati ambapo sikukwaka tena nasikia haja ya kubeba mimba, ya kulea, kwa mzazi. Batoto wakangwa banakomala benye ningepashwa banapashwa fatishiwa ni bawili ba mapasha na kwaka Nyasa Nyabadebe. Basi wakati mwingine nikasikia hamu, haja, nasikia tu nizae, nakuwa nasikia tu maternité kabisa. Nikiona mwingine iko na bébé yo, mimi nasikia furaha, nasema ona mimi ningenyonyesha, yani nikaanza sikia hiyo haja. Baada ya watoto ningepasha fatisha walikuwa na miaka karibuni 5. Kisha nikasema, jua nini siku nachukua mimba ni nini? Nikajaribu, hapana, mimba sipati mimba. Nikaenda na ba specialiste. Wakaniambia hakuna shida, ubitoshe tu mawazo yako. Itakiaka tu siku Mungu anataka. Itakiaka tu siku haujui. Nikakajikuta na kwa mimba. Baadaye bandugu, nikakuwa nasikia saa vile bengine batoto iko saa mimi nabasahau. Make ule tu bébé, make angali tu mtumbu, make nisha furahi, nisha kuwa na kila kitu natayarisha. Hapo nilikuwa ka Afrika, nikasema hata sitazalia Afrika, acha niende zalia Europe. Nikaanza jitayarisha mu matayarisho ya kwenda pale tulikuwa ka Rwanda mu mission ya kazi. Nikasema acha niende laga wazazi Kongo, sababu nitakuwa muda mrefu siko. Wakati narudia tu ni kwanza kwa mamiezi 7 hivi naanza kuenea. Nikasikia mabadiliko mwili, ni nini, ni nini Mungu wangu. Naanza sikia mamenasi. Mimi natafuta zala, baba naanza sikia machungu ya kuzala na siku hazienea. Ni nini? Naenda na munganga. Munganga ananiambia eti tunaanza sikia membrane za mtoto. Yaani mtoto iko sana anaanza penda kuzaliwa. Sasa mbona angali mdogo, Mungu wangu ni nini? Nikaanza omba, omba, omba. Baadaye bakasema tuangalie kama tutamuweka tena muda mrefu mtumbu. Hiyo hospitali yetu ni ndogo, acha tukubebe kurua Faisal, yani hospitali nzuri kubwa Kigali. Bakanibeba ambulance masaa ngapi munjia. Kufika banganga wakasema tusubiri tuone. Nikaanza omba Mungu, hakuna lisilowezekana kwako. Huyu mtoto babu mulinde, kama nini tutafanya iwezekanayo tu kusudi huyu mtoto akue vizuri, nini nini na nini na nini. Niko zana batanichunga longtemps kusudi wala bazuie hiyo mtoto asizaliwe na kungali siku zinabaki. Baada ya siku moya nikajifungua nikazala. Lakini nilikuwa na imani ya kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu, mtoto ataishi. Mtoto akaishi siku moja, mtoto akakufa. Nilipataka fundisho. Sijui fundisho gani ndugu yangu ile inaweza ikakwambia. Mama yetu mzazi alikuwa anazala bafie tu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa mnane, kufika kwa kenda akazala garçon, mwanaume. Tulikuwa na furaha ya ajabu, na sisi tunapata kaka, bengine wanakuwa na bakaka, mbona si hatupatake kaka? Ni nini Mungu tulikufanyaka nini? Batoto wa mabiko na jiswali. Tukafurahi sana kupata kaka yetu. Mungini yote ikakuwa sa vile, maanake sijue sa vile vitu wenye haviyakuwaka mudunia ndio walikuwa wanajua bibi fulani alizala garçon nini na nini. Mimi sikukuwaka hata kunyumba kidogo, ananiambia uende angalia kaka yako yuko mgonjwa. Nikakuya, nilikuwa wake sikumuonaka hata, nilikuwa siamona alizaliwaka na siku. Kufika nikakutana kwetu kuna yala batu, nikasema batu banini vile. Batoto mwaka ananiambia se Kwa mbali watoto kana kakako alikufa. Ndugu yangu, ili nakufunza nini? Kaka moya naye nilisikaka ushuhuda yake, alikuwa anapenda bibi yake sana, yaani alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini bibi yake yaani sijui Mungu anaonaka nini, anasemaka nini. Kidogo tu bibi yake anasafiri, kama alikuwa anaenda wapi, bangali banafanya mariage, bayafanya hata sijui kwa alikuwa anafanya hata un mois, accident, ule bibi akakufa. Unajifunza nini? Nilikuwa napenda mtoto wangu sana sana, sasa vile niliwaambia mbele, na nilikuwa siyamuona, alikuwa angali azaliwa, alikuwa angali mtumbu, nilikuwa mimba, nikakuwa naona sasa vile bale wengine sijui, wakakuwa naambia mama maki siko sasa tuko tena batoto wako. Nikamzala akakufa. Unajifunza nini?